Ugonjwa wa kipindupindu huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria ambaye anafahamika kwa jina la Vibrio cholera, na bakteria huyu anaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kula kinyesi ambacho ni kinyesi kibichi ambacho kinatokana na mazingira yetu, na mtu anaweza akala kinyesi hicho kwa namna tofauti. Njia ya kwanza mtu anaweza kula kinyesi hicho ni kupitia maji ambayo hayajachemshwa au hayajafanyiwa matibabu. Maji yale yanaweza yakiwa na kimelea hicho cha ugonjwa wa kipindupindu, mtu yule akayanywa anaweza akapata ugonjwa huo. Lakini pia mtu anaweza akapata kupitia chakula ambacho kimepoa ambacho nzi labda ametoa pale akala, anaweza akapata ugonjwa wa kipindupindu. Lakini anaweza akala kupitia matunda. Matunda yetu haya unakuta mtu amekula tunda ameliosha na maji machafu au hajaliosha kabisa, basi anaweza akala tunda lile likiwa na uchafuzi huo wa kinyesi ambacho kina vimelea wa kipindupindu. Na ugonjwa huu baada ya mtu kuweza kupata hayo maambukizi, kwa wastani inachukua masaa 2 mpaka siku 5 kuweza kuonesha dalili. Muda mfupi ni kuanzia masaa 2 na muda mrefu ni hadi siku 5. Mtu aliyepata maambukizi haya anaweza kuanza kuonesha dalili hizo za ugonjwa wa kipindupindu. Na ugonjwa huu wa kipindupindu una dalili nyingi sana, na dalili kuu ya kwanza ni mtu anakuwa anaharisha, na anaharisha zaidi ya mara 3 kwa siku. Anaharisha zaidi ya mara 3 kwa siku, na kile ambacho anakuwa anakiharisha mara nyingi huwa kinakuwa kinafanana na maji maji ya mchele au yale maji ambayo yameoshea mchele kwa maana ya rangi, na yanakuwa ni mepesi. Lakini dalili nyingine ni kutapika, kichefuchefu pamoja na kutapika. Mtu yule anakuwa anatapika mara kwa mara, na pia hiyo kuharisha na kutapika huwa inapelekea upungufu wa maji mwilini. Mwisho wa siku inasababisha sasa mtu aanze kujisikia kama mwili unachoka, anaishiwa nguvu, udhaifu wa ujumla wa mwili. Lakini dalili nyingine ni macho yanakuwa yanaingia ndani, na hii inakuja baada ya mtu kuharisha na kutapika kwa muda mrefu, kwa sababu anakuwa amepoteza maji mengi, basi macho yanakuwa kama yanazama ndani. Na dalili nyingine ambayo inaambatana na hiyo ni pamoja na ngozi inakuwa inapoteza ile elasticity yake, kwa maana ya ngozi inakuwa inavutika, hairudi haraka. Kwa kawaida ngozi ya binadamu ikivutwa inarudi haraka katika nafasi yake, lakini kwa mgonjwa ambaye ameshapoteza maji mengi kwa njia hizo tulizosema za kuharisha na kutapika, anakuwa ngozi yake ikivutwa basi inarudi taratibu katika shape yake, inachukua muda mrefu kidogo. Na hizo ndo dalili kuu za ugonjwa huu wa kipindupindu. Na mtu akishapata sasa kipindupindu akaanza kuona hizo dalili, tunashauri afike mapema katika vituo vya kutolea huduma. Lengo ni aweze kupata matibabu ya haraka. Na kama tulivyosema kwamba ugonjwa huu mtu akiupata anapoteza maji mengi sana mwilini kwa njia ya kutapika na kuharisha. Asipopata matibabu kwa uharaka, basi anaweza akapoteza maisha, na mwisho wa siku tukapunguza shughuli za kiuchumi kama jamii, tukajikita katika kuuguza pamoja na kuwasaidia wale ambao wanakuwa wamepata magonjwa. Kwa hiyo ni vyema sana mtu anapoanza kuona dalili asikimbilie katika maduka ya dawa, awahi katika vituo vya kutolea huduma ya afya ili aweze kupatia matibabu ya haraka. Na zipo njia mbalimbali za kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa kipindupindu. Njia ya kwanza ni kuhakikisha tunakuwa na vyoo bora na tunavitumia. Kama tulivyosema kwamba ugonjwa huu unaenezwa kwa mtu kula kinyesi au kula mavi. Kwa hiyo ili tuweze kuzuia watu wasile mavi, ni vyema tukawa tunatumia vyoo bora ambavyo havitiririshi maji katika mitaa, lakini pia vyoo vile vinakuwa vina uwezo wa kutunza kinyesi katika hali ya usalama.
Na choo bora kinakuwa na sifa kuu tano. Sifa ya kwanza ni kuta imara, sifa ya pili kinakuwa na sakafu inayosafishika, sifa ya tatu kinakuwa na paa, sifa ya nne kinakuwa na mlango ambao unafungika nje na ndani. Sifa ya tano ni kuwa na sehemu ya kunawia mikono ili ya chooni yabaki chooni, kwa maana mtu ameshamaliza haja yake kule asitoke na chembe chembe za kinyesi akazipeleka katika mazingira. Akinawa mikono yake pale safi, mambo ya chooni yanabakia chooni na unapunguza uwezekano wa kuweza kusababisha maambukizi. Njia nyingine ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu ni kuhakikisha tunatumia maji safi na salama kwenye shughuli za unawaji mikono pamoja na kunywa maji. Kama tulivyoeleza kuanzia mwanzo kwamba mtu anaweza akala kinyesi kwa kupitia njia ya maji, kunywa maji ambayo hayajachemshwa au hayajatibiwa kwa dawa. Kwa hiyo ni vyema jamii ikawa inachemsha maji ili yawe safi na salama, yasiwe na hivyo vimelea vya kipindupindu. Na pale ambapo tuna uwezo wa kutumia dawa za kutibu maji, kama umeshindwa kuchemsha, basi tumia water guard ambayo inaweza ikafanya maji yakawa salama na yakaepusha uwezekano wa mtu kupata ugonjwa wa kipindupindu. Njia ya tatu ya kujikinga na ugonjwa huu pia ni unawaji wa mikono. Tunafahamu kabisa magonjwa mengi ya mlipuko tumekuwa tukipewa elimu kuhusiana na unawaji mikono. Pia ugonjwa huu wa kipindupindu, unawaji mikono ni njia mojawapo ambayo inasaidia kuweza kujikinga na ugonjwa huo, kwa sababu mikono hii tunaitumia kushika maeneo mbalimbali ambayo yana uchafuzi. Kwa hiyo tunaponawa mikono tunapunguza uwezekano wa sisi kula kinyesi, lakini pia kula uchafu mwingine ambao unaweza kutupelekea kupata ugonjwa huu wa kipindupindu. Na katika zoezi la unawaji mikono ni vyema yakatumika maji ambayo ni safi na salama, ili tunapoitumia mikono hasa kwenye eneo la kula, basi tusije tukawa tumesababisha kupeleka vitu ambavyo ni vichafu katika vinywa vyetu. Njia nyingine ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu ni kuhakikisha tunakula vyakula vya moto. Kama tulivyoeleza kuanzia awali kwamba unaweza ukala mavi kwa kupitia nzi ambaye ametua kwenye chakula chako cha baridi na ukala ukapata ugonjwa wa kipindupindu. Basi ni vyema basi kwa vile vyakula ambavyo tunakuwa tunakula tule vikiwa vya moto, na vile viporo ambavyo chakula vimelala vikawa kiporo tuweze kuvipasha kabla ya kula. Na ukipasha inasaidia kama kulikuwa kuna vimelea tayari kwenye chakula kile vinaweza kufa, lakini kwa vile vimelea ambavyo kwa maana ya nzi yule ambaye anataka kutua haizi akatua kwenye chakula cha moto. Nzi huo haizi akatua kwenye chakula cha moto, unakuwa umeepusha kupata hayo maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Na sifa moja kuu ya nzi ni mdudu ambaye ana miguu sita na anapenda kutua kwenye uchafu ikiwemo kwenye kinyesi. Na akishatua kwenye chakula chako atakuletea maambukizi hayo. Kwa hiyo ni vyema sana tukazingatia kufunika vyakula, lakini pia kula vyakula ambavyo ni vya moto. Kwa hiyo hizo ndio njia kuu za kuweza kujikinga na kipindupindu. Tuwe makini kwa wale wakina mama ambao pia wana watoto wachanga, baada ya kumsafisha mtoto alienda kujisaidia, hakikisha unanawa mikono yako kwa maji na sabuni ili kuweza kujiweka salama pia. Nitoe wito sasa kwa jamii nzima ya Manispaa Mpanda kuendelea kuchukua tahadhari za ugonjwa huu wa kipindupindu kwa kuhakikisha tunanawa mikono mara kwa mara, tunatumia vyoo bora, lakini pia tunakula vyakula vya moto. Na kwa wale ambao vyoo vyao bado vinakuwa vina changamoto kwa maana havijaboreshwa, sio vyoo bora katika zile sifa tano tulizozitaja, basi tuhakikishe tunaboresha vyoo vyetu, maana ni kinyume na sheria kuwa na choo ambacho hakijaboreshwa, lakini pia kutokuwa na choo kabisa ni kinyume na sheria za afya ya umma ya mwaka 2009. Na kwa wale ambao hawana vyoo, tutaendelea kufanya zoezi la kuwachukulia hatua, na zoezi hilo limeshaanza na tunaendelea nalo. Kwa hiyo ni vyema ukahakikisha eneo lako la biashara, la makazi linakuwa na choo bora. Asante sana.
Asante.